Hawa watu nilipolikuta kanisa lilikuwa lina njaa ya neno. Hata sura zao tu zilionyesha hawa watu wana njaa, kwa sababu roho ya mtu ndani isiposhiba neno, hata huku mwilini amenyauka. Na Biblia inasema moyo uliopondeka ni dawa. Amen. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi Roho wa Mungu akaniambia hawa watu wafundishe kweli msingi, hawajui hata msingi wa wokovu. Niliona kanisa watu walipuputika kwa sababu msingi waliouanzisha hauendani na aina ya watu hao. Mtumishi wa Mungu yoyote, kama unataka uanzishe msingi wa Mungu wa kweli, anzisha msingi ulio imara wa Bwana, utaona kanisa. Lakini ukianzisha na uongo na ujanja ujanja, jua wale watu ukitaka kuwatengenezea walete kwenye kweli, watakukimbia. Ndio maana washirika wa siku hizi leo yuko hapa na baba watano wa kiroho, bado wengine kwenye YouTube, bado nini, hawashibi, kwa sababu aina ya sisi tuliotengenezwa kuwa watumishi wa Bwana. Biblia inatuambia katika Yeremia, Mungu atawaandalia wachungaji wampendezao moyo na wenye kuwalisha watu wake ufahamu na maarifa ya nini? Ya neno la Mungu. Kumbe kuna watu wanaandaliwa wachungaji walioupendeza moyo wa Mungu. Amen. Kwa hiyo kama watu wanaandaliwa wachungaji walioupendeza moyo wa Mungu, means ujue kuna wengine hawajaandaliwa kuwa wachungaji wa upendezao moyo wa Mungu, ambao wanawalisha matango mwitu.
Mm.
Sasa ndio maana kuna mchakato, sio kwamba tunapingana. Kuna mtu mmoja aliniambia, mbona siku hizi sasa mnashindana wenyewe kwa wenyewe? Huyu anasema hivi, huyu anasema maji sio, huyu anasema mimi sihubiri kwa maji wala nini.
Mm.
Vile ni vifaa vya upako. Hata Yesu mwenyewe kuna wakati alitumia udongo akampaka yule kipofu akaona. Mwingine anamwambia nenda Siloamu kaoge. Zote zile ni technique. Mwingine anamwambia akamtemea mate, akampaka, akamwambia unaona nini? Akasema naona watu kama miti. Akamgusa tena mguso wa pili. Maana yake nini? Yote yale ni ufunuo wa ufungulivu wa mtu. Lakini ninachotaka kusema hivi, tusitumie hivyo vitu sasa kama biashara
Mm.
na kama vifaa vya waganga wa kienyeji.
Mm.
Imekuwa ni hatari too much sasa. Sasa humo kwenye kanisa la Kristo lazima tufyekane tu, tunakatana. Roho Mtakatifu awasaidie. Kwa hiyo baada ya kusimamia ile kweli,
Eh.
sikuona washirika ndugu yangu.
Waliondoka.
Wanakimbia si msingi waliopewa wenyewe. Kila siku wakifika, naona Mungu anaenda kukufungua pale, kwa sababu wamezoea kudanganywa. Wanakubali wenyewe ni kuja na visadaka vyao vya kujiconnect. Yaani sadaka hawatoi.
Mm.
Na Biblia imetuonya kabisa tangu mwanzo Kutoka kwamba tusiingie malangoni mwa Bwana mikono mitupu.
Mm.
Wenyewe wanatunza hela ya mbegu ya mtumishi. Sasa mtumishi na Mungu sijui nani mkubwa hapo.
Eh, eh.
Umeona eh?
Mm.
Mbegu sikatai, hata Paulo mwenyewe anasema na mimi nakiri.
Ndio.
Kuna vitu lazima uvipande ili vilete majibu. Paulo anatuambia ikiwa sisi tunawapandia vya rohoni, si zaidi nyewe kutupandia vya mwilini. Lakini sasa visizidi, is too much. Yani mtu anakuja ibadani, bora atoe sadaka ile Mungu ambayo anaisema, ambayo ndio itatengeneza shughuli za uendeshaji wa kanisa, ambayo Mungu anaioda. Tusiingie mikono mitupu malangoni kwake. Mtu anakuja na jelo, mbegu huko ameandaa 10,000 ya mtumishi. Okay. Unajua shida ni nini? Kwa nini nakazia hapa?
Mm.
Chanzo ni nini na shida ni nini? Cha kwanza tunaangalia kwa kanisa la Kristo. Tunaposema kanisa la Kristo duniani means ni watu sisi.
Mm.
Watu sisi hatuna muda wa kumtafuta Mungu. Yaani hapa Davista naweza nikakwambia, oya mshikaji, sina kujua na wewe tuko watoto wa Mungu.
Mm.
Oya Davista mshikaji, yani kuna chimbo jipya hapa. Yaani yuko mtumishi anadipa mpaka nguo yako ya ndani. Ina faida gani? Ina faida gani? Si mbombo za unabii. Unabii unasemaje?
Mm.
Biblia inatuambia kabisa kwenye waraka wa Petro, nafikiri sura ya 2 huku chini, kwa unabii wowote hauji kwa mapenzi ya mwanadamu, bali kwa mapenzi ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Umeona?
Mm.
Sasa kama unabii unakuja kwa mapenzi ya Mungu, kwa nini watu wengi wametabiriwa mambo hayaonekani?
Mm.
Question hapo, fake prophet au fake prophecy.
Ndio.
Umeona? Unapokutana na nabii pure, Na ndio maana mimi napenda nisimamie hapa, kwa sababu asili yangu ama chanzo changu mimi ni uzao wa kinabii. Ndani ya maisha niliyopita nikalelewa kwenye misingi ya kinabii, ni makanisa mawili tu, na mtumishi mmoja ndio kupitia watumishi wote ndio aliniweza pure, naye si mwingine ni Prophet David Richard. Yule baada ya kukutana na hizi feki zote, alipokutana na mimi alinieleza chanzo cha maisha yangu na akanipa solution ni nini. Sasa watumishi wengi kama manabii wa Bwana wengi hawatoi solution, hawakupi direction.
Ndio ile ulivyoenda da.
Ndio ile nilivyoenda da mwaka jana.
Okay.
Mtumishi wa Mungu aliniambia chanzo cha tatizo langu ni msingi mbovu niliyotokea upande wa mamani, ndio unaozuia nisifanye kazi ya Mungu, unaozuia vipawa na nyota yangu. Msingi huo ni nini? Kwa sababu kuna madhabahu ya uchawi ambayo inagombana ili mimi vile vipawa, maana walishatoa maagano hawa watu wasimtumikie Mungu wa kweli. Kwa sababu na shetani ni kiumbe cha rohoni, kinajua huyu DNA za ukoo wao ni zipi. Kwa hiyo kinachotumia ili shetani arahisishe kazi, ana mawakala. Kwa hiyo ile mizimu inakudirect tu kwa watumishi feki. Sasa huko kwa watumishi ambao nilikuwepo nao, hawanielezi tatizo ni nini, kwa nini si move, namuona nina Mungu, kwa nini siendelee? Sasa nilipokutana na Prophet David Richard kunieleza chanzo, na mimi ndipo nilipojua, niliweza kusimama kwenye maombi, nikaanza kudili, kwa sababu tayari nabii ameshatangaza rohoni na mwilini kwamba shida ni hii, kwa hiyo piga hapa, naye ameshapiga mwenye mamlaka, mwenye mafuta. Kwa hiyo mimi nakata ile matawi yaliyobaki ili mwisho wa siku nione, na mwisho mpaka dakika hii najiona kabisa niko kwenye position. Umeelewa?
Okay.
Nini? Kwa sababu nilikutana na pure. Ndugu zangu niwaambieni, wako manabii wa kweli wa Mungu, tena na waunga mkono kabisa, lakini si wote walio wa kweli. Dalili ya kumuona feki, chochote atachokuambia kidhihiriki katika ulimwengu wa damu na nyama, na utabaki kwenye hali ile ile ya huzuni. Kama ni magonjwa ni yale yale, kwa sababu yeye amekuja na roho wake mwingine, amekuja na Mungu wake mwingine. Sasa na dalili yao kama mimi, kwa hiyo ningekutana na Prophet David Richard angeniambia kama ni feki, chanzo cha hivi Mungu ananiambia utoe sadaka ya 300,000. Kumbuka hapo sina, na ukumbuke mtumishi wa Mungu baada ya kuniona ndio alinitumia nauli niende Dar es Salaam, yeye mwenyewe na kunikalisha hoteli yeye mwenyewe. Manake nini? Huyu mtumishi kwa sababu ni wa Mungu anawekeza kwenye ufalme wa Mungu ili mimi nitakapofunguliwa nije nifungue na wengine. Kwa hiyo afanyi hesabu ya kupoteza, anatafuta faida na ameshajua kupitia mimi kuna faida. Lakini ningeenda kwa long nabii hii na shida hiyo naambia nitoe 300,000, nitazitoa wapi?
Ah, okay. Kwa gharama za nani aligharamikia yeye?
Yeye kila kitu, baba wa watu, kwenda na kurudi kutoka Mwanza kwenda Dar, kulala hoteli wiki nzima Dar, chakula ni yeye, nauli za kushift hivi na hivi ni yeye. Umenielewa? Nini lengo Mungu alitumia yule ili Abigaili naye ishi Mwanza nijue msingi upi, kwa sababu mkumbuke huku kuna mawindo mengi sana. Mwisho wa siku mtumishi wa Mungu kanifungua vile, nikajua. Kwa hiyo hata namna yangu ya kuomba itabadilika na yale matokeo nitayaona. Sasa kama wewe nimefungwa vile afu nikakutana na nabii feki ananiambia nitoe 300,000 moja, pesa sina, hata mimi mwenyewe ya kujitunza, ya kujilisha. Sasa hiyo sadaka natoa wapi? Ndio maana mmejikuta watu wengi bado mmeng'ang'aniwa mule mle, mmeshikwa. Leo nawafungua kwa jina la Yesu, nuru ya Bwana iwasaidie. Umo mpaka eti unatafuta hiyo 300,000, wengine mko kwenye madeni, eti mtumishi amenituma. Sawa, sikatai kabisa, sadaka zipo kabisa, na kweli kuna wakati Mungu anasema kabisa utoe. Je, ni aina ipi ya huyo mtumishi aliyekuambia utoe hiyo sadaka? Watu mmekuwa chimbo hili chimbo hili. Biblia inatuambia kwenye Amos 8:11, siku za mwisho watu watakuwa na njaa. Njaa ya nini? Njaa ya neno la Mungu watalitafuta. Kweli ndizo nyakati hizi. Watu wana njaa, washibi. Akimsikia mtumishi kijani anakimbia, akimsikia mtumishi nyekundu anakimbia. Huna madhabahu kamili na Mungu ili akudirect akujue ni nani, lazima ajue madhabahu iliyopo na babako wa kiroho pale.
Sasa leo huko huku, leo kule unatoa zaka, kesho huku unatoa fungu la sadaka ya malimbuko, kesho kutwa unatoa sadaka ya kujiconnect kwa watumishi karibia 8. Hivi nani atakusaidia? Hivi utajibiwaje? Mpenzi msikilizaji, utajibiwa na Mungu yupi? Kwa nini watu wengi hamtuoni baraka zetu? Si kwa sababu, sio kwamba Mungu hawezi, sio kwamba Mungu ajibu, sio kwamba Mungu hawezi kutenda, sio kwamba Mungu aliyetembea na Musa, Mungu aliyetembea na manabii, Mungu aliyetembea na mitume, Mungu anayetenda kazi hata leo hii kwa watumishi. Wapo watumishi wa kweli tunaona na vitu vinaonekana kwamba ajibu. Mungu anajibu. Tujichunguze. Tulia, tulia. Ebu amini Mungu na umuombe Mungu kabla hujaama au kwenda kwenye chimbo lolote. Watu mmefanya sasa hivi makanisa kuwa ni kama malango ya madisco, malango ya klabu. Leo unakimbilia hapa, kesho unakimbilia huko, kesho unakuwa hivi. Kwa hiyo mnatangatanga tu, hamna mchungaji wa kweli. Kondoo mmepoteza direction. Tulieni, mwabuduni Mungu, mwambie Mungu, hapa sioni majibu, shida ni nini? Omba, soma neno. Unabii wa kwanza ni neno, na nabii wa kwanza kwenye maisha yako ni wewe mwenyewe. Usipokubali kutulia na neema ya Mungu ikakusaidia, basi ukumbuke hatima yako duniani hutaitimiza, wala lile kusudi Mungu alilokuitia duniani hutalitimiza. Na hao watumishi kwa sababu wameshajua kabisa nyakati hizi watu hamuombi, hamsomi neno. Unaona kawaida, na yeye anazidi kukupiga tu, anapewa mafunuo. Aisee, leo nije na funuo gani? Leo nakuja na ufunuo wa kikombe. Eti ibada inaitwa somo kikombe. Kikombe cha nani? Cha Farao. Eti kaburi la Raheli. Mungu wetu ni Mungu walio hai, si Mungu walio wafu. Unanielezeje kaburi la Raheli? Si useme kaburi la Yesu Kristo hata. Na mtu anaona hii leo ibada vipi? Unamuuliza mshirika, vipi ibada? Yaani ibada ya leo ilikuwa nzuri. Ilikuwaje nzuri? Yani yule mama ameshuhudia eti amepata gari. Hata semi neno. Biblia inatuambia hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwa ni Mungu. Kumbe mwanzo wa chochote kile ni neno la Mungu. Sasa wewe unanileteaje huo ushuhuda wa huyo mtu?
Okay.
Amen.
Sawa, amen. Sawa, tuendelee. Na baada ya yote sasa hayo yakiwa yamepita, umeyashuhudia, umeyaona, na mara mwisho ulienda, ulituambia umeenda kwa mtumishi Dar es Salaam, akakwambia inabidi usimame,
Ya peke yangu
yani utafute huduma, usihangaike kwenye
ni watu wengine.
kwa sababu ile mizimu ambayo ilikuwa nataka kuingiza kwenye nini,
Kwenye madhabahu ambazo si za Mungu wa kweli. Tena subiri hapo mtumishi.
zinakudai.
Unaweza ukaniuliza kwa nini kuna watumishi feki na OG. Hata Biblia inatueleza tangu mwanzo wa Biblia, ukisoma Kutoka, wakina Yamne na Membre walipingana na Musa, wakina Dathani na Kora walipingana na Musa. Wakawa wanasema Musa kila siku kwa nini anasema na Bwana? Hasira ya Mungu ilikuwa kali nyakati zile, Mungu alikuwa anawaua. Amen. Ukisoma Injili, Biblia inatueleza kabisa katika Matendo sura ya 16, Paulo anakutana na yule dada ambaye alikuwa anawapa utajiri watu wa eneo la pale, kwa sababu alikuwa na roho inayotabiri, anawapa faida bwana zake, maana walikuwa wakifika pale anawaeleza kuna hiki, kuna hiki. Siku zote Biblia inatuambia Paulo alikuwa anakutana naye, yule mtu anasema hawa ni watumishi wa Bwana aliye juu. Kumbe hata shetani mwenyewe anatoa unabii, ndugu yangu. Biblia inasema Paulo siku kwa siku alikaa kimya, lakini siku hiyo Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake, ndipo alipomkemea yule dada. Na baada ya kumfungua, vita kali mpaka Paulo anapelekwa gerezani wakiwa na Sila. Nini? Ukisoma huku Matendo tena inatueleza habari za Bar Yesu, yule ambaye alikuwa anazuia watu. Hata Paulo wakati anahubiri Injili amuhubirie yule Sergio Paulo. Biblia inasema yule Elima, tafasiri yake mchawi, aliyekuwa akitenda miujiza mikubwa, alizuia. Na Biblia inatueleza hiyo Matendo, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Simeoni, mpaka eneo lile walikuwa wanamuita ni Mungu. Maana yake ndio alikuwa anafanya mambo makubwa. Alipokutana na Petro akasema, hii mliopewa hii ni nyingine, hii pure hii ni nyingine, nipeni na mimi mniuzie. Petro akamwambia, na kuona huko kwenye kifungo kizito cha utumwa. Maana yake kumbe shetani naye huwa anatengeneza watumishi wake.
Nakwambia hivi, shetani huwa anatengeneza watumishi wake na anawapa uwezo, na Biblia inasema wako Wakristo wa uongo, hata umwambieje. Yani kuna watu walishakusudiwa ni wauko wa uongo, umeelewa? Hata umwambie huyu mtumishi huko hivi, amemkuta kabisa live amefanya kitendo hiki na hiki, anasema sisi hatuna shida, sisi tunachoangalia ni neno tu atupeleke mbinguni. Wewe, Biblia inasema kwamba kama alivyo baba ndivyo alivyo mwana. Kama mmepotea wote wote mtaenda shimoni tu. Mtu hani haogopi. Kwa sababu gani? Biblia imeainisha wako Makristo wa uongo, manabii wa uongo, walimu wa uongo, mitume wa uongo, wote ukisoma humo kwenye Biblia kukurukakala zote zimo. Na ukisoma Wathesalonike inasema kabisa sura ya pili kwamba yule aabudiwaye mwenye mfano wa kuabudiwa, anayejifanya kama Mungu, yuko ndani ya hekalu la Mungu. Hekalu ni nini? Ni kanisa, ni mimi na wewe. Kwa hiyo anajifanya ni kama Mungu, anafanya mambo yani ili aabudiwe. Biblia inasema ana uwezo wa kukutabiria, anaweza kukuletea gari. Si unakiona gari bana? Huku Yesu mwenyewe alituambia tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Kumbe ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu vyote vimo. Sasa cha kwanza ni lazima uwe mwana wa ufalme. Wewe huwezi ukawa ni mtoto wa rais afu unaishi mtaani bana. Ni lazima uishi Ikulu. Sasa wengi tunataka tuchukue vitu vya ufalme huku bado hatuna qualification za kuwa ndani ya ufalme. Kwa hivyo ushauri wangu nisiwe mtu wa kulalamika sana wala kutoa mashtumu, kwa sababu haya ni maisha na mwisho wa siku maisha yanaendelea, na nimekulia kwenye wokovu kwa kitambo sasa, nimeokoka muda, sijisifu wala sijivuni, lakini historia ya jiografia ya Mwanza ama kanda ya Ziwa, kwa kweli tumekutana na maswaibu makubwa, hasa kwa watumishi wa Mungu. Sio kwamba kuna watu hawajaitwa, yani watu wana vipawa na watu wameitwa ni watumishi, lakini kwa sababu ya asili ya Mwanza na vyanzo vilivyoko katika ulimwengu wa roho wa Mwanza, kwa kweli kuna maanga ambayo kila mtumishi akija wa kweli wa Mungu lazima mdivert.
Okay.
Wanaanza vizuri kabisa na tunaamini na tumeona, na wengine ni ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu, lakini leo kweli ya Mungu haipo tena katikati yao. Wanaanza kutoa mafunuo ya ajabu. Mtu mwenye roho wa Mungu unachunguza, unasema hii ni hatari. Pili, ziwa la Mwanza linakukurukakala mule. Tatu ni ardhi hii ina shida, ndugu zangu. Mimi ombi langu Mungu atusaidie, afungue, alete watumishi, kwa sababu hivi vitu vingine vinatokana na aina ya watumishi wenye lenki ili kupiga anga hili. Mfano mzuri ni Dar es Salaam. Kwa nini inapenya na wanakuwa na watumishi wengi walio wazuri wa kimungu? Kwa sababu kuna mameja prophet walishapita kule. Mfano akina Meja ni wameshapita, akina TB Joshua. Kile kilichoko angani lazima kisalimu amri, na nabii yoyote hawezi kufika sehemu bila kuisemesha ile ardhi, bila kusemesha anga na bila kusemesha maji. Mwanza hakuna nabii mwenye nguvu, kuna watumishi wenye lenki kubwa. Ombi langu na dua yangu, Mungu atusaidie katika mkoa huu na kanda ya Ziwa. At least waje watumishi wenye power na linki kubwa. Jamani, mkatae msikikatae, tunazidiana rohoni. Hata Yesu mwenyewe ndio maana wakati akifanya maombi, kwani alikuwa anamchagua Petro, Yakobo na Yohana? Na wote anawaita. Petro anamuita wewe jiwe, mwamba, kanisa langu malango ya kuzimu halitaliweza. Yakobo na Yohana anawaita wana wa ngurumo, anaenda nao hata mlimani kwenye miujiza mingi, manake wale walikuwa na level ya kusogeleana naye. Kumbe kuna watumishi ambao wana level kubwa. Mimi nafikiri huu sio wakati wa kulaumu. Tumuombe Mungu waombaji wa mji huu wa Mwanza na kanda ya Ziwa. Mungu atupe neema, atuletee watumishi wenye nguvu ya kupambana na hizi linki zilizoko rohoni zenye kuweza. Watumishi wanakuja kwa kasi, mwisho wa siku vituko vinavyoanza kutokea pale mpaka unajiuliza, hivi ni huyu huyu aliyekuwa anaomboleza analia, huyu aliyekuwa anajitoa kwa ajili ya watu wa Mungu, huyu ambaye alikuwa hakubali chochote, leo hii amekuwa mji wa mazomeo. Ndio maana Paulo anasema nisije kuwahubiria wengine na mwisho wa siku nikakataliwa. Na mimi ombi langu na dua yangu nisije nikawa msemaji wa haya mambo, mwisho wa siku na mimi nikajikuta huko. Neema ya Mungu inisaidie. Ombi langu ndio hilo kwa watu wa kanda ya Ziwa, watumishi wanapigwa sana.
Okay, sawa. Nikurudishe nyuma kidogo, maisha yale ya kabla ya wokovu.
Yes. Ndio.
Kipindi kile maisha yale ya ujua kabla hujaokoka, hujawa karibu na Mungu, dhambi inakuwa ni kitu cha kawaida.
Sana.
Yaani sasa na wewe leo ambao unanitazama hapo, yaani kama huna ile hofu ya Mungu kwako, yaani wewe, yaani dhambi unaona ni jambo la kawaida fulani, yaani ile kuzini unaona ni kawaida, kutukana, kuongea maneno mabaya, yaani kama maisha fulani ya kawaida na wala hustuki, unaona kama ni kawaida fulani. Kwa hiyo kipindi hiko nyuma turudi, maisha yale kama ni klabu nini yalikuwaje, experience ya kipindi kile pia.
Yani
Nakuuliza hivyo kwa lengo la tunataka tujue Mungu, nguvu ya Mungu inavyomtoa mtu mbali.
ana oh yes, nimekuelewa. Yani kipindi kile tena nasoma, kwanza mimi nilikuwa ni member wa club, ma DJ wote wananifahamu, wauni wote wananifahamu. Nilikuwa naingia Free Deluxe, nilikuwa naingia Free Copacabana, Lumans. Kwa hiyo ni viwanja ambavyo mimi nilikuwa, yani mtu nikikosekana kwanza watu wanajiuliza. Pili, nilikuwa na nguvu ya ushawishi. Yani nakumbuka wakati nasoma Mwanza Seko, yani wanajua kabisa huyu tukimpa hili eneo la kushawishi watu waende beach party, waende house party, tutampata, hata wale wadada ambao ni geti kali watakubali tu. Kwa hiyo kumbe adui alitumia ushawishi wangu kujaribu kushawishi watu. Nilikuwa napeleka watu kwenye makundi mabaya, kwenda klabu ndo memba, kwenda house party, beach party, mnasafiri mnaenda Peninsula Musoma, nini Mwanza hapa, nguo za ajabu. Lakini ulipofika muda wa Mungu, nashangaa vitu vyote hivyo viliondoka ndani yangu. Ni kwa sababu gani? Mungu aliandaa kwanza mtu yule mwanaume niliyezaa naye ndio aliweza, maana alikuwa na neema ya wokovu.
Okay.
Kwa hiyo aliweza kunibadilisha na akaninunulia Biblia. Kwa hiyo ile kiu ya Bwana na hofu nilisikia tu nimekataa. Mpaka kuna watu siku moja wako klabu walicheka wakasema, yani nilikuwa naitwa Masadi, kwamba Masadi amekataa kuja klabu. Ameokoka na sisi tutaokoka kabisa. Maana nilikuwa nikiingia klabu tu, yani lazima nitambulishwe na DJ. Kwa hiyo nikishasimama tu watu wote, yani kama umeona nini, kumbe ile nguvu ya ushawishi, shetani acheni. Ana ushawishi, anachukua ile ile nyota anaigeuza tu, inaanza kufanya kazi. Kuna wengine zinageuzwa, wengine zinauliwa kabisa, wengine zinachinjwa. Kwa hiyo kile kipawa changu cha ushawishi kiligeuzwa. Kwa hiyo kwenye mambo kama hayo, yani nikikosekana watu wanaugua, na hadi wenye hoteli walikuwa wanajua kwa sababu gani huyu ana nguvu ya ushawishi. Yani nikishasimama hivyo watu ndio wanashangilia, mwenye kununua bia, mwenye kununua pombe, mwenye kununua maji, kufanya hivi. Na walikuwa wanasubiria kama Copacabana ile kipindi cha bugi. Yani nilikuwa mimi ni mtu wa fashion, yani nguo ipi imeingia chati, na nilikuwa na watu kabisa mlango mmoja wale wenye magazini yale, umeelewa? Tunaangalia color of the year, nguo sasa hivi ipi inaingia sasa hivi. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama ndio fashion wa kuonyesha. Kwa hiyo jioni wenzangu wanaingia saa 10, mimi nitaingia 12, moja kasoro, watu wananiangalia leo pigo gani kavaa. Kwa hiyo hayo maisha yapo kwa hao wanamuziki wa huko. Kwa hiyo adui ndio alikuwa amenifanya vile.
Okay.
Lakini ashukuriwe Mungu, sikuwahi kunywa pombe. Kila nilikuwa nikijaribu kunywa pombe, roho yangu inakataa. Ulevi wangu ulikuwa mziki jamani, nilikuwa napenda mziki. Hey! Sijawahi kuona.
Sawa. Na kurudisha nyuma tena, wakati umetoka sijui hospitali, sijui kuna mizunguko wako, sijui kazini wapi, siku ile unarudi nyumbani ambako ukakutana na ule mama jirani akakwambia baadaye, sijui usiku, sijui kesho watakuja watu, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki.
Jioni yake kesho.
Akakwambia kwamba mama yako anadaiwa, wewe inabidi ufanye nini sijui.
Nitolewe sadaka.
Alimaanisha mama yako anadaiwa nini?
Yaani maana yake katika ulimwengu wa roho wenyewe wachawi walivyo na lenki zao, ni lazima utoe moja mtu mwenye nyota. Na nyota hiyo wanaangalia mwenye nyota ya kimungu. Shetani hauagi watu wa sala sala. Kuna watu nyota zao hazina effect kubwa na zipo level. Hata baba yetu David Richard alifundisha lile somo la Star Hunter. Umeelewa? Kuna level za nyota. Kuna nyota zingine zikiingia duniani ulimwengu wa roho una sheki. Kwa hiyo shetani alipoiona nyota yangu na ina faida gani kwa Mungu, na mimi nikiwa mzaliwa wa kwanza, kwa hiyo niliuzwa tangu tumboni. Ehe. Kwa hiyo nilipouzwa nikakabidhiwa kwenye ile miungu, na ile miungu ilitambua kwamba nitabeba nafasi. Maana ukumbuke huu uchawi unarithishwa.
Ndio.
Kama ulivyo viti vya utawala duniani, ukikuta ni ukoo ufalme unalisishwa, utoki nje ya ufalme. Ni kesi Mungu aingilie kati sana.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Sasa na wenyewe kwenye linki zao za rohoni walipewa ili mimi niwe vile.
Okay.
Umeelewa? Sasa neema ya Mungu itukuzwe. Mungu aliyenichagua tangu tumboni mwa mamangu akasema no. Kwa hiyo ikawa ni vita, au anamwambia uwe huyo ana faida.
Mm.
Na nikwambie kitu, ilikuwa mwaka juzi mdogo wangu wa tatu alifariki.
Mm. Mm.
Alipofariki, Roho wa Mungu akaniambia huyu hajafa.
Mm.
Kweli niko kwenye maombi, nimeshamuota mara nyingi, ananiambia niko hai.
Mm.
Na baada ya kuingia kwenye maombi sana nikajua kilichomuua ni hicho, huo mzimu ndio unaobeba watu.
Wa nyumbani.
Sasa kwa design gani wengine wanaletewa? Usione mtu tu analewa pombe mpaka inamuua. Mtu gani wa vile? Maana yake kuna spirit iliyomwataki. Usione familia watu wanakufa na HIV tu, huyu anakufa na HIV, kuna roho hapo, kuna msingi wa madhabahu. Usione watu wanakufa na pressure tu, yani ni vitu ambavyo vinahitaji jicho la kinabii.
Mm.
Ili msaidiwe, ipigwe nabii aangushe kwa tamko lake na akupe direction. Kwa hiyo vitu kama hivi vimo kwenye familia nyingi.
Kwa sababu bila kuwa na macho ya rohoni, bila kuona, unaweza kuishi na malaria ya kawaida, ukanywa dawa za malaria, utibu malaria, lakini kumbe ni roho.
Ya kabisa. Ni roho. Yeah.
Utakunywa dawa, utakunywa dawa, utakunywa dawa, utakunywa na kunywa, upone.
Ndio maana kuna watu kwenye maisha yao wenyewe kila siku UTI, malaria, hiyo sio kitu ya kawaida.
Mm. Sawa. Sasa mtumishi, kwa sehemu ya mwisho nafikiri ulikuwa umeshauriwa kwamba kwa sasa, kwa sababu una kitu cha Mungu ndani, una huduma ndani, ni bora ukaanzisha huduma yako mwenyewe kuliko kukaa
Chini ya watu.
chini ya watu. Unaelewa? Nafikiri ulishauriwa vile na
Na prophet mwenyewe David Richard.
David Richard. Sawa. Sasa uko mbele za watu hapa wanatazama, lakini hatujui pia maisha yako ya sasa yako vipi, kama ni changamoto unapitia zipi, na hiyo huduma utaianzisha vipi?
Asante sana. Kiukweli changamoto zipo.
Mm.
Moja, unajua ukishaokoka unatangaza vita, na vile vyanzo vyote vya mapato kwa watu uliowategemea vyote vinakata.
Mm.
Yamkini labda walikuwa sio watu sahihi kwenye maisha.
Mm.
Sasa tangu nimetoka kwa prophet kuanzisha maisha mapya, nimekuwa sina direction, yani naishi kwa neema ya Mungu.
Mm.
Ninaishi kwa neema. Hata hii Januari hii pesa ya mwanangu kwenda kumalizia form 6 ilikuwa ni shida. Ikabidi binti aingie maombi kavu na mimi nifunge kavu, ndio Mungu akainua mtu tu aende kumalizia form 6. Na hapa amepata link ya kwenda nje, lakini hela ya kuenda kumsomesha wameshampa akasomea human rights na afaulu masomo fulani hivi na hivi, lakini kwa sababu ya mazingira, kwa sababu anahitaji passport, ataenda kusomea Sweden, anahitaji baadhi ya pesa. Je, hivyo ndipo tupo kwenye maombi, Mungu amsaidie. Ila changu mimi kuanzia wakati huu mtumishi, sina pa kukaa.
Mm.
Yaani naishi kwa watu kwa msaada, ile kusema na uhakika wa kutoka kwenye rumu yangu, yani na ufunguo wangu na linga, hiyo haipo.
Mm.
Na ukumbuke unapoishi kwa watu wana misingi yao na vitu vyao, na mimi ni mtumishi wa Mungu, kuna vitu tunakuwa, kwa hiyo ni mapambano, bado sijapata utulivu kwenye eneo la nyumba, eneo la matumizi, malazi, una hamu ya chakula hiki utoe wapi?
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ninaishi kwa sababu, yani mfumo wa maisha unanilazimisha mimi niishi vile ninavyotaka. Ule mfumo unalazimisha niishi unavyotaka wenyewe. Kuna wakati unatamani hata niende at least siku 3 hotelini nikaombe kule ili Mungu aseme na mimi. Unavitoa wapi? Maana pale unapoishi nao wana maisha yao. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni changamoto, sina pa kukaa.
Mm.
Pili, nimeambiwa nianzishe huduma na tangu mwaka jana, na mpenyo kabisa unauona majira yamefika, kwa sababu kuna watu mpaka sasa hivi nawahudumia, lakini kwa sababu sina address, sina kusanyiko, eneo la huduma nilitoe wapi? Kwa sababu ukumbuke hapo nitahitaji speaker, vinanda, drums, nitahitaji viti, nitahitaji madhabahu, nitahitaji eneo la kukodi, vyote hivyo vinahitaji pesa.
Kwa hiyo mwisho wa siku nimebaki hivi, vipawa ninavyo, na watu wengine kabisa wanaombewa, wanamuona Mungu na wenyewe mpaka Mungu aje wainue, kwa sababu unakuta wamepigwa. Unajua mtu mpaka anamfuata Mungu ni wachache sana wanaomfuata wako vizuri, wengi wamepigwa. Kwa hiyo niko mpaka dakika hii namuomba Mungu huyu afanye njia zake. Mpaka dakika hii eneo la huduma sina, wala kanisa sina, wala chochote sina.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mawasiliano mtu anakupata vipi? Kwa sababu atataka ongea na wewe, pengine kati ya vitu ulivyoviongea, atataka afanye jambo hapo, ashirikiane na wewe, ashiriki katika ujenzi wa nyumba ya Mungu na mambo mengine mengi ambayo umeyazungumza hapo.
Ndio. Ndio.
Njia rahisi zaidi ni mawasiliano.
Njia rahisi ni mawasiliano, ni kweli.
Sasa mtumishi wa Mungu, tumezungumza mengi na watu wangependa kuwasiliana na wewe, so tutajie namba yako ya simu.
Ndio. Sawa kabisa. Namba yangu ya simu ni Tigo 07 12 91 19 26. Yaani 0712 91 19 26.
Okay.
07 12 91 19 26.
Amen, amen. Haiko WhatsApp.
Haina WhatsApp kwa sababu ndio ni simu ndogo.
Ni simu ndogo kwa hiyo. Sawa, kwa hiyo kama uko popote, uko Amerika, uko Uingereza, wapi utataka kuwasiliana na mtumishi hapa, pigie simu ya kawaida, then unaweza kumtumia pesa yako kidogo hapo, akanunua smartphone ili iwe rahisi kuwasiliana na watu wote mlioko nje ya nchi, kwa sababu mawasiliano rahisi huwa ni kupitia WhatsApp. Kwa hiyo mbarikiwe sana.